Huwezi kuitaja Tanzania bila kuitaja Tanga. Na ukitaja Tanga lazima uitaje Tanga Festival 2018 ambapo kikweli tumetembelewa na wasanii wakali. Hongera brother Stamina, umefanya show nzuri na ya kipekee mno. Mambo vipi brother?
Shwari shwari kabisa.
Karibu Tanga.
Asante sana.
Muonaje wana Tanga baada ya kufanya show yako ya kipekee?
Safi tu. Hapa pamekuwa nyumbani kwangu kwa pili, kwa hiyo nikifikaga hapa naona kama niko Morogoro tu.
Ni show yako ya ngapi kufanya Tanga?
Siwezi kuhesabu haraka haraka, lakini Tanga nimekuwa nikija mara kwa mara hapa.
Umekuja mara nyingi, lakini kitu gani cha kipekee ambacho leo umekipata ambacho ni tofauti na siku zingine ambazo umekuja Tanga?
Kitu kama hichi Tanga Festival ni kitu kizuri kwa sababu kuna mikoa pia haifanyi vitu kama hivi. Kwa hiyo watu wa nyumbani walitakiwa wawe wa kwanza kusupport hichi kitu. Nasikitika kuona kuna matamasha mengine yanaandaliwa ya watu wa nje, lakini ndio wanasupport kuliko hili la nyumbani.
Mmekuja kivingine leo, umekuja kwa style tofauti tofauti. Na style kama hizi mlizibuni mkiwa pamoja au ni idea tu inamtokea mtu akiwa jukwani?
Maeneo husika, huwezi kuja Tanga alafu ukavaa jezi ya Simba hapa. Hapa pana Coast hapa ambao kuna wanetu hapa. Kwa hiyo ni mazingira husika. Unafanya kitu kutokana na mazingira husika.
Okay, ndio maana mkaamua kudamshi kikosti zaidi.
Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho mmejifunza kwa Wanatanga? Maana Wanatanga wamewapokea kwa kasi ya kipekee mno. Mmejifunza nini kwa Wanatanga?
Love na mziki mzuri inabidi uendelee. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili yao, kwa hiyo kila siku tutazidi kufanya kwa ajili yao.
Asante. Wanatanga waliandaa tamasha hili la Tanga Festival kwa ajili ya kukuza vipaji vya Wanatanga. Mlikuja kama walimu. Nadhani kwa kile mlichokifanya mmewafundisha vyema wasanii chipukizi wa Tanga.
Yeah, kwa sababu nimejaribu kusikia baadhi ya show, nilikuwa naona energy ndogo, hawajui kucheza na cloud bado, lakini si mbaya, safari siku zote inaanzia na sifuri ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye moja, wataendelea mpaka 10, lakini wako vizuri. Mimi na uzuri wake nilijaji Super Nyota ya hapa Tanga. Kwa hiyo najua na nakumbuka kuna watu wanajua sana.
Ushauri wako ni kwa wasanii chipukizi ambao wanatamani siku moja wawe kama Stamina?
Kukaza ndo swala la msingi, afu wasitegemee kwamba eti wao kutoka mpaka Roma ndo wafanyie mpango. No, Roma mwenyewe hakusapotiwa na mtu. Ni kama mimi maisha yangu ya muziki mpaka hapa nilipo hamna mtoto alonisupport. Ni juhudi zangu binafsi. Tatizo underground si wengi sana, wanakaa majumbani then anategemea mtu ampe support. No, chakalika, tembea. Sisi tushatembea sana kwa mguu, tushatukana sana na maproducer. Kwa hiyo ni vitu lazima uhaso mzee, hamna kitu cha rahisi.
Asante. Huyu ni Kianda na hii ni Benzi TV Online na uliomsikia hapo ni Stamina. Asante sana kwa ushirikiano wako kwa Benzi TV Online. Tuko na msanii mkongwe. Yaani tukizungumzia Tanga, unajua Tanga ndio kwenye mautamu utamu, ukiambiwa sijui mapweza manini, utamu yote, mapenzi alipozaliwa yote yako Tanga. Na tukizungumzia Tanga, hatuwezi kumtaja mtu mwingine tofauti na Roma. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Karibu Tanga.
Bwana, shukrani.
Kwa mara nyingine tena umekuja Tanga na Wanatanga wamekupokea kama ambavyo umeona. Umesikiaje show ya leo?
Au ina ujumbe, ina message nyingi sana kwangu mimi kwa sababu nafunga mwaka. Kingine pia au ni festival ambayo niliongea muda mrefu sana, nilikuwa naiongelea sana, ni kitu lazima kifanyike. Sisi kama watu wa Tanga, mbali na wasanii, hata washikaji wengi tunaenda mikoani kutafuta nchi mbalimbali, lakini mwisho wa siku nyumbani ni nyumbani. Lazima urudi nyumbani kuchukua baraka za wazazi. Ndio maana unaweza kuona labda Roma pengine ana muda mrefu kwenye mziki, lakini still kikitokea tukio lolote ataalikwa. Ni kwa sababu tunarudi mara kwa mara, tunawakumbuka wazazi, wanatupa baraka. Kuna wazee wetu kama tunakuja kutambika. Kwa hiyo hii inanipa message kwamba tunatafuta huko, tunakuja hapa hivi mwisho wa mwaka wote tunarudisha mpira kwa kipa, kwanza moja kushukuru, lakini pia kupata blessing kwamba tunapoenda huko mwakani tuwanyoshe zaidi. Kwa hiyo sisi tunasimama kama mabalozi ambao tunaipigania Tanga, tunaisimamisha Tanga. Ile surname inakuwa Roma wa Tanga. Kwa hiyo kwangu mimi imenipa message kubwa sana hii show.
Asante. Tukizungumzia Breezy pamoja na Halotel TZ, lengo lao kubwa lilikuwa ni kunyanyua vipaji vya Wanatanga. Ulikuja kama mwalimu Tanga na miongoni mwa wasanii watatu wa kongwe makonki ambao mlikuja Tanga kuelimisha na kuwasaidia wasanii machipukizi kukua. Unafikiri kwa kile ulichokifanya kitakuwa kimewasaidia vipi wasanii wa machipukizi wa Tanga kukua? Na siku moja nafikiri wanatamani wakina Stazili kina nani wanatamani siku moja na wao wawe kama Roma.
Ni kweli hata si zamani tulitamani kwa hivyo, lakini mbali na hivyo nikusaishe tu, mimi sijaja Tanga kufundisha au nini. Mimi nimezaliwa Tanga, nimezaliwa hospitali ya Bombo, nimeishi Bombo, nimesoma shule ya Bombo, nimesoma Usagara na miaka zaidi ya 20 na ndo nikatoka kwenda Kupigana huko mkoani. Kwa hiyo kusema Roma, Roma ni Tanga, na tulianza kupambana muda mrefu sana unajua. Toka tunafanya au talent search Malimbachia, nikisema Malimbachia sasa hivi ni sio ukumbi tena wa disco, sikute ni nyumba ya mtu. Nakupa mifano ili ujue kwamba ni zamani ya kiasi gani huko kwa kina kaka zangu Wagosi wa Kaya, Freddy na John, umeelewa vizuri. Kwa hiyo toka huko tulikuwa tunafanya na mpaka sasa hivi naona vitu vingi vimekuja. Nimechelewa kuja kufika, sijaona wasanii wa Tanga ambao vile ambavyo wana perform, lakini habari zao nazo na wapo wale ambao niko nao karibu. Lakini hata tulipokuwa Breeze niliulizwa hilo swali, au lazima wapambane. Lazima wapambane. Mimi ni live kabisa na kuchana. Na nifuata underground, naomba nisaidie blaza. Ukimwangalia kuchana hawezi, kuimba hawezi, atapoteza muda. Aende akafanye mchongo mwingine au arudi shule akasoma. Mtoto kama huyu anaweza kanifuata, kaka nisaidie kuchana. Mimi nampiga vibao kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza muziki, nimemaliza shule, umeelewa vizuri, na elimu yangu ya kutosha, ndo nikaenda kwenye muziki. Kwa hiyo ndo tunavyofundishana. Hata Roma kati ana haso walikuwepo wasanii wengi wakubwa, lakini mimi nilikuwa front tu. Nimepambana mwenyewe na mishe zangu, nimepata hela, nimeenda studio, nimerekodi. Baada ya kuwa Roma sasa ndo nafuata watu. So ndo mfano ambao nawafundisha hata wadogo zangu. From unatoka tu ghetto unakutana na msanii mkubwa, naomba nisaidie brother. No, nikikusaidia haitakujenga miezi 6 utafeli. Ndio maana unakuta msanii anaachia ngoma moja anafeli. Toka pambana, tafuta hela, nenda studio rekodi. Kama unaamini una talent, utadumu miaka 10, miaka 20 na utawaburuza kweli watu. Kwa hivyo ndo tunavyoishi. Wapo baadhi ya wasanii wa Tanga ambao unaona wana talent, wana future, yani wanaweza wakakaa kwenye game. Na mara nyingi tuko da tunakutana nao studio. Lakini yule ambaye analeta umwinyi anakaa magetoni, brother Roma nisaidie, mimi na mchana live mwanangu huwezi kufika kwa sababu nitamharibu. Bora afanye mission nyingine. Lakini uamini usiamini, Tanga ndo mkoa namba 1 unaoongoza kwa vipaji vya mziki. Tunawaburuza sana huko mikoani. Nikikutajia hapa line up ni ndefu ya wasanii ambao wanawakilisha Tanga, wa kurap pamoja wa kuimba. So nadhani 2019 tukijipanga vizuri na support za media kama Breeze na media nyinginezo zilizokuwa Tanga na nje ya Tanga, tunaweza tukasimama vizuri na ukashangaa funga mwaka 2019 asije tu Roma na Snura. Kashangaa Hamisi Mwinjuma yupo, Matonya huyu hapa, Misosi wa Agosi wapo, umeelewa vizuri, Kasimu Mganga, Matonya na wengineo.
Tutegemeni sasa kutoka kwa Rostam kama kundi ambalo kiukweli mko vizuri.
Sisi tuko vizuri lakini hatuna talent kuwazidi wengi, umeelewa vizuri. Hii ni baraka tu, tunapiga goti, tunasali, kwa hiyo Mungu anakuwa anatubariki kadri ya vile ambavyo ametujalia. Kwa hiyo mara nyingi hata maisha yetu sisi tunayakabidhi kwake. Ukiniambia 2019 natoa ngoma gani, naweza nikwambia sijui. Nitapiga goti, Mungu atanionyesha tu kwamba oya waimbie wa Tanzania kuhusu hichi kitu, kuhusu hichi kitu, finally kinakuwa. Na Rostam sio watu wa kuongea kwamba tuna plani hii na hii na hii. Si ni surprise tu, unajua leo. Lakini tunashukuru show ilikuwa nzuri, tumededicate, tumefikisha ujumbe katika engo nyingi, sio muziki tu. Kitendo cha kuvaa jezi za Coast ni kwamba mimi na Stamina ni wapinzani, tunabishanaga sana. Yeye ni Mtibwa Morogoro, umeelewa vizuri. Mimi naambia Coast ni chama kubwa, hata kama namba yetu kwenye ligi haiko vizuri, lakini tutafika. Kwa hiyo huu unakuwa ni ujumbe ambao sio tu wa muziki, hata michezo, na tunaonyesha tunathamini vitu vyote vya burudani. So nadhani we good 2019 utakuwa mwaka wa bahati kwetu sisi na tutafanya vizuri zaidi ya vile tulivyofanya hapa, na naamini hata tukifanya tamasha kama hili tena mwakani litakuwa babu kubwa. Mimi nashukuru kwa interview, niruhusu nikapumzike kwa sababu alfajiri tunarudi Dar es Salaam kwenda kufunga jumla jumla.
Asante brother, kapumzike. Huu ni Roma na ni show ya mwisho kabisa kwa Tanga kwa mwaka 2018.
Yeah, kweli.
Asante sana, karibu sana Tanga.
Yeah, bana, asante sana, asante sana. Shout out kwa Breeze FM, Halo Teli pamoja na Five Brothers chini ya mkurugenzi wangu kakaangu Nasa Makao.
Tunategemea vingi kutoka kwako baba.
Love you brother, all the best, usiku mwema, au sio?
Asante sana.